Walikuwa wanasema sitajenga nyumba. Ndio hii nimejenga. Sasa waongee. Na huyu bibi ameanza kupiga saa 5, sasa ni saa 6 inaelekea saa 7. Nilikuwa nataka nini nikunywe pombe na wenzangu. Bibi wengine, bibi wenye wanapata tu.
Dogo. Chakula iko tayari.
Hey, bibi yangu. Umeshapika?
Eh.
Hiyo ndio inafanyanga nakupenda. Unaona hiyo?
Mm.
Ndio inafanyanga mimi nakupenda wewe.
Asante.
Vitu ngapi? Vitu tatu ndio zinafanyanga mimi nakupenda.
Viwili. Unanipenda.
Mwili yako. Hebu geuka kwanza nione. Yaani venye naonanga tu hii mwili yako venye iliumbwa hivyo.
Mhm.
Na kuangalia hadi nasikianga hadi damu inaamkanga tu inaanza kusema tu hivi hivi. Hiyo ni damu. Hiyo ndio inafanyanga nakupenda hivyo na vitu zingine.
Okay.
Twende tukule chakula.
Twende.
Nilipata bibi. Ingia kwanza bibi yangu, ingia kwanza. Hey, hey. Huku tena imekuwaje?
Huyu mwanamke ni kama ametoka hapa. Huyu inafaa niende nione huyu dogo anishauri mambo ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke anarandaranda sana. Hey, dogo.
Yo.
Hey, rafiki yangu umepotea sana bwana. Mbona hata unitembelee bwana?
Ah, Hasala. Niaje Hasala?
Ni aje mtu wangu?
Uko poa?
Kuna kitu inanisumbua.
Eh.
Nafaa tuende tukaeko chini tunishauri kidogo.
Unataka tukae chini tuongee kidogo?
Tafadhali tu.
Si twende basi. Mimi wageni sinanga stress na wageni. Kama ni nyumba nimeshajenga ndio hii.
Ah, nimeona, nimeona umeng'ang'ana.
Umeiona? Eh? Kama ni chakula nimetengeneza.
Naona nyumba iko fiti.
Bibi niko na yeye.
Eh.
Ah. Sasa hii mtaani bibi mwenye ameoa bibi mzuri, ni mwito muone.
Eh, bwana. Ako tu kwa nyumba.
Bibi yangu. Bibi yangu. Kuja usalimie mgeni. Salimia mgeni.
Mambo?
Poa sana madam.
Uko?
Kaa hapo kwanza.
Niko.
Kuja kaa hapo kwanza.
Okay.
Bibi yangu.
Mm.
Huyu anaitwa Hasala. Na rafiki yangu sana.
Oh.
Eh, hata hii nyumba ile alikuja akanisaidia kuboma. Ndio maana nikaamua acha nikuoe.
Nimeona.
Enda uendelee kukula.
Okay.
Sawa.
Sawa. Karibu mgeni.
Ah, kaza asante.
Kakaje? Hasala kakaje?
Bwana, kupata mwanamke wa kukaa kwa nyumba bwana kuna
Nataka tu msifu kwanza mwili ndio nikuelezee tabia za kakaje.
ako sawa, lakini mimi hii kitu imefanya mimi kukuja hapa kunishauri bibi yangu sijui anashinda wapi.
Eh. Eh. Bibi yako?
Nikienda kazi narudi mwanamke ametoka, chakula kukula ni shida, hakuna mtu anaweza nipigia.
Eh.
Saa hii hata hajarudi.
Bibi yako? Hasa sijui bwana, nyinyi mliumbwaje bwana wanaume bwana. Bibi, unasema bibi anafanya nini?
Bibi yangu nakwambia nikitoka hata yeye asubuhi anatoka na hakuna kazi ameandikwa.
Sasa ufukuze bibi bwana, hasa uwe bibi mwingine bwana.
Bibi kupata ni ngumu bwana.
Ah. Bibi kupata ni ngumu aje bwana. Kama ukuja kuniambia bibi nikutafutie bibi, nitajua unataka bibi mwingine. Fukuza bibi bwana.
Unaweza nitafutia kutoka kwa kinao bibi yako?
Ah. Sisi zake bwana. Ah.
Usifanye mpango basi, wacha mimi niende nishughulike.
Sasa la bwana mlipotea. Mlipotea. Utoka asubuhi bibi pia anatoka asubuhi. Alafu tena unasema bado unaishi na huyo bibi. Si ufukuze bibi.
Kitu yenye nitafanya, wacha nifukuze mwanamke.
Eh. Sasa mimi nakushauri hii, eh?
Bwana dogo,
Fika nyumbani fungia bibi vitu zake, fukuza bibi aende. Mimi nitakutafutia msichana.
wacha mimi niende, wacha mimi niende dogo.
Eh.
Nikipata kama hajarudi, atapata vitu nimeshaweka kwa mlango.
Eh. Bwana, fukuza bibi aende bwana.
Wewe organize huyo mtu akuje.
Ah. Mimi nitakutafuta bibi sawa?
Sawa.
Acha mimi niendelee na mapenzi.
Pamoja dogo.
Acha Hasala. Acha mimi niendelee na kufanya mapenzi na bibi yangu sawa? Sawa.
Sawa dogo.
Haya.
Poa.
Za jioni.
Sasa unanisalamia unatoka wapi saa hii?
Nilikuwa nimeenda kushuka lakini sijapata mtu wa kushuka.
Asubuhi vile tumewachana nikienda kutafuta vile unakula, umeniambia kwa tunaenda kutafuta kushukwa.
Sasa nimeona venye umeenda kazi, niende nitafute mtu wa kushuka, ukirudi nikwambie.
Hey, unanicheza mrembo, unanicheza, unanicheza tafadhali.
Hapana. Hapana.
Ngoja kwanza. Hii nyumba sasa mi naona kuishi kwako ni ngumu kwa sababu mimi nikitoka wewe unatoka. Eh?
Nakwambia nilikuwa nimeenda kuona mtu wa kushuka nywele.
Ni kama hujaamua kuoleka, si ndio?
Hapana.
Na unajua kitu ilifanya mimi kuoa kuja hapa ni nini?
Kukaa hapa kulinda boma.
Na mbona mimi nikitoka pia unafungua shughuli zako. Sasa kitu tutafanya, hakuna haja ya kuenda shughuli mambo mingi. Wewe hii mizigo yako nataka uende kwenu na usitaki urudi, sitaki kukuoa.
Kufanya nini?
Mbona?
Haukuwa tayari kuoleka.
Hapana, mimi niko tayari. Sasa niende wapi saa hii?
Hapana, itabidi urudi kwenu. Sijui wauna kwenu.
Niachie tu, sitarudia, sitarudia, sitarudia.
Tafadhali chukua mizigo yako uende kwenu. Ama unataka nichukue sasa rungu?
Aa, sitarudia, niachie tu kwa leo, sitarudia tena.
Hakuna mambo ya kuachana. Hakuna mchezo na wewe. Chukua mizigo yako uende kwenu. Nimesema chukua mizigo yako uende kwenu.
Sitarudia, sitarudia.
Chukua mizigo yako uende kwenu. Ama unataka sasa tukosane na wewe? Atanipea bibi. Tafadhali dogo anipee mwanamke mwenye anafanana na wake. Hakuna haja ya kuwa mwanamke mwenye anarandaranda. Kukikuja kwa nyumba hakuna kitu unakula. Mwanamke anashuka, anashuka, akirudi hajashukwa. Tafadhali dogo anipee mwanamke mzuri kama wake.
Sasa mimi mtoto mzuri kama wewe mtu ananiambia nikufukuze, nitakufukuza aje?
Ni vigumu.
Bibi yangu vile unaona hivi, eh?
Mm.
Hata mimi ukinikojolea kwa kuku nakula tu. Kwa raha zako bibi yangu. Hey, bibi yangu. Eh, uko chonjo.
Sasa unakula mkojo wangu.
Bibi, yaani kumaanisha nakupenda ile ya serious. Lakini bibi yangu nataka sasa unajua nini? Mimi nakupenda sana, eh?
Mm.
Sasa nataka tupate katoto pia hata sisi bwana, tuenjoy bwana. Tuache kutembeanga hivi, si ndio?
Mm.
Eh. Ama unaonaje?
Mtoto ni wa maana.
Eh?
Mm.
Utanipea mtoto?
Ndio maana tuko pamoja.
Ah! Bibi yangu uko sawa, si ndio?
Mm.
Haya. Sawa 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 sawa. Najienjoy. Umesikia?
Mm.
Mimi nimeshakupenda kabisa.
Hey, dogo.
Ah, Hassan.
Nimekuja bwana.
Umeonekana?
Eh.
Mimi napiga hapa bibi na story na bibi.
Naona nikupendana tu.
Kaa hapa. Eh, mapenzi hapa imeshika.
Bwana mimi bibi yangu sijai kaa naye vile leo nakaa na bibi hivi.
Iko kama tairi ya motoka kwa gari. Nilikwambia nini?
Ai.
Bibi yako hakupendi bwana.
Watu wanakota bahati.
Ah, mimi niliangukia bahati.
Sasa dogo, kitu imefanya mimi kuja hapa saa hii.
Eh. Niambie.
Ule bibi yangu nimeshafanya vile ulikuwa unaniambia.
Oh! Umefukuza bibi?
Ashaenda kitambo.
Hiyo nayo unanipendeza bwana. Ai.
Sasa ile fomu vile ulikuwa umeniambia.
Oh, fomu.
Eh, akuniletea ule msichana sister bibi yako.
Fomu ya kuapply kazi gani?
Ulisema kuna msichana kwa kina bibi yako.
Oh, nimejua. Bibi yangu.
Mm.
Huyu jamaa akija shakanga na huyu jamaa bibi alikuwa na bibi.
Mm.
Bibi yake alikuwa anafanya kazi ya kushuka. Atatokanga huyu jamaa akitoka tu asubuhi saa 12, huyu pia ametoka.
Mm.
Jamaa sasa amefukuza bibi. Ati bibi akitoka asubuhi pia ukitoka asubuhi bibi pia anaenda kutafuta, sasa amefukuza bibi.
Sasa kwa nini?
Muulize.
Mbona ulimfukuza?
Unajua sasa bibi yangu akaangi kwa boma. Nikitoka nikirudi kazi napata ametoka. Sasa huyo mwanamke mwenye hawezi kushughulikia vile unakula.
Ngoja Hustler, ngoja kwa Hustler, ngoja kwanza.
Eh?
Huyu bibi nataka kuuliza vitu zingine hapa. Huyu bibi yako huwa anakupikia ugali asubuhi ama usiku?
Mingu usiku peke yake.
Anakupikia ugali, si ndio?
Mm.
Hiyo umepita. Bibi yako huwa anakupea mapenzi?
Mapenzi anakuja saa zingine anasema amechoka bwana.
Hustler, bibi yako anakucheza bwana. Hustler, si ndio? Uliza huyu wangu, muulize mimi nimenyamaza, muulize.
Sasa dogo, hakuna haja ya kuuliza kunikumbusha vitu yenye sifanyange. Wewe ni kitu ya maana ni kuniletea ule msichana ulikuwa umeniambia. Hata mimi nijienjoy.
Sasa huyu ungekaa na yeye.
Sister yako.
Mm.
Ai, sasa nikipata mtu mwenye ananipenda vile wewe umependana na dogo, mbona nisipendane na yeye?
Sasa Hustler. Hustler, Hustler.
Ungekaa tu na yeye ungempatia mawaidha.
Bibi yangu ngoja kwanza. Bibi yangu. Hustler, mimi nasikia mambo yako eh. Acha niende kwa nyumba ni discuss na bibi, wewe ningoje tu hapo. Umesikia Hustler? Eh?
Alafu
Msulutaka unataka msichana?
uongee na bibi atafute kwa kama kitu iko kidogo ni tumbo iko mbali.
Sawa sawa sawa. Oh, oh. Sawa sawa Hustler, sawa.
Tumbo iko mbali bwana.
Eh, sawa.
Sawa.
Kaa tu ukitulia hapo.
Safi.
Haya. Bibi yangu. Yaani mtu afukuze bibi yake. Alafu anasema ati tena wewe mtafutie msichana wako, msichana wenu. Huyu msichana kama huyu mchoka sana anakuwa bibi yangu wa pili ama vipi?
Mm.
Lakini najua huwezi eh? Upe Hustler na bibi.
Ni ujinga wake, achana na yeye.
Eh, acha abaki hivyo, si ndio?
Acha akae hivi.
Sasa tumemwacha hapo saa 8. Sasa ni saa 11 inaelekea saa 12 bado limekaa tu kule. Acha likae huko, isumbukane huko, likichoka liende kwake. Si ndio?
Anakuja tu hapa kukula, ameleta nini hapa?
Mm. Acha mimi ikifika usiku nipe mapenzi, unipe mapenzi. Si ndio? Na yeye aenda baki alali hivyo ati anasema ati mimi ati nikwambia tu ati ambia bibi yake ati niko njaa.
Mm.
Na mimi nafanya yeye kazi.
Ako njaa. Kwani tulimwambia fukuze bibi?
Aenda huko.
Bidii yake.
Mm.
Acha kutusumbua hapa.
Sasa dogo ananicheza bwana. Sana kutoka saa 8 mpaka saa 12 dogo arudi hapa bwana. Ama acha nione huyu dogo kwanza aniambie vitu kweli ama ananicheza. Dogo. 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 Huyu dogo ananicheza. Jamaa mbona ananicheza sasa amenidanganya nimefukuza bibi.
Ayẹlẹ o, Ayé dorí kodò,